Shukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo ipo mchezo umeenda vizuri na ameonekana kabisa Carlinhos ana effect na ile effect yake imezaa matunda. Baada ya kuingia amebadilisha margin ya mpira, alikuwa hakai nao, anautupa sehemu unaotakiwa. Kwa hiyo kwa mtu mwenye akili timamu unajua kabisa kwamba dogo anajua, ni fundi, hana pupa, hana tamaa, yaani unamkuta yuko very flexible, haminyani, hataki kuingiana maungoni. Kwa hiyo ni kiasi cha kumwangalia mechi nyingine zijazo tuone ubora wake utakavyokuwa ukiimprove kwa namna ambavyo inakwenda. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ya leo, tunashukuru pointi tatu, kwani sisi na wao tuko sawa insha Allah. Yes.
Mechi ijayo unaenda kukutana na Kagera Sugar. Kipi ambacho unaenda kuwaambia mashabiki wa Yanga ambao pia wangependa kusafiri na timu?
Cha kwanza tunakwenda kupambana kuhakikisha tunapata pointi tatu, ingawaje pointi tatu kwa Kagera Sugar zilikuwa ngumu msimu uliopita, walikuwa ni wagumu sana, lakini tulifanikiwa kupata kwao, na mwaka huu tunataraji mechi hii itakuwa ngumu, lakini tunaamini kabisa kwa ubora wa Young Africans tunakwenda kupata matokeo ya pointi tatu insha Allah, ingawaje matokeo yoyote na wao wanacheza mpira wa kupambana. Kwa hiyo tumwachie Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, kingine kitafuata, lakini mapungufu madogo madogo mwalimu atayafanyia kazi na tutahakikisha tunakuwa na kikosi cha ushindani zaidi na chenye kucheza kitimu zaidi. Mwalimu kwa sasa mwache ijenge timu yake, apate first 11, apate super sub ambao anaweza kuja kubadilisha mchezo kama alivyofanya Carlinhos siku ya leo. Kwa hiyo tumwachie Mwenyezi Mungu na namna ambavyo sisi tunatakiwa tufanye kazi zetu, tutengeneze tu ile hamasa, mashabiki, wapenzi na wanachama waendelee kujitokeza, na nawataka watu wa Kagera kuujaza uwanja wa Kagera, ingawaje mechi sio ya kwetu, mechi ni ya Kagera, lakini waujaze kuwapa hamasa na kuwafurahia Young Africans, na inshallah nitaungana nao very soon enough kwa kwenda kutazama mchezo huo bi'izzatillah bi qudratillah, tuweze kuwapa furaha na amani wachezaji wetu, waone kabisa hata mashabiki walivyokuja na viongozi wamefika, na sisi ambao tupo katika kusukuma gurudumu la Young Africans tuweze kuwapa hope zaidi.
Mechi ya kwanza ya kundi kutoka
Wakuambia kikubwa ni kuambia kwamba tumekuja kupambana na tutaendelea kupambana, na wao kwa upande wao watusupport kwenye ununuzi wa jezi mpya ambayo nadhani mpaka Jumatano itakuwa imeingia sokoni vizuri, na wasiwe na haraka ya kununua jezi 70,000 80, wasubiri jezi zitauzwa maduka yote ya GSM na maduka yetu, duka letu la Young Africans. Kwa hiyo wawe na subra. Ilikuwa tumezindua lakini hatukuwa tayari kuuza. Sasa kuanza wiki ijayo tutakuwa tayari kuuza, na inshallah Mungu atatusimamia na tutafanya kilicho bora.